Kwa kifupi, kuajiriwa ni utumwa ambao siku ukiamka usingizini ukaujua, utaukimbia haraka sana.
Kuajiriwa sio utumwa. Sitaki kuamini kwamba kuajiriwa ni utumwa. Ajira itakupa uzoefu, yani maana experience. Ajira itakupa connection. Ajira inaweza ikakupa mtaji wa watu na fedha. Ajira itakupa chochote utakachokihitaji kama una ndoto za kuwa mfanyabiashara. Sio wote ambao wana nguvu na power ya kuwa wafanyabiashara. Sio kila mtu anaweza akavumilia kufanya biashara miaka 10 asipate faida aje kupata faida mwaka wa 11. Sio wote. Na ndio maana tunawahitaji watu ambao hawawezi kufanya biashara wanaoweza kuajiriwa. Na tunahitaji wafanyabiashara ambao hawataki kuajiriwa. Lazima hawa watu wa mitizamo miwili ambao wanaamini katika ajira na wanaamini katika biashara tuwe nao. Kwa hiyo tusifike mahala tukaona kwamba mtu aliyeajiriwa ni mjinga, mtu aliyeajiriwa hana akili, mtu aliyeajiriwa ni mtumwa, mtu aliyeajiriwa hawezi kujiongeza, ndio maana ameajiriwa. Hapana, it's very very wrong. Ajira ndio sehemu ya kuanzia. Kama unataka kuwa mfanyabiashara mahiri na mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye fedha, mwenye kila kitu, lazima uanzie kwenye ajira. Ajira inakupika, ajira inakukuza, inakufanya uwe mtu. Ukishakuwa mtu, hasa ukiingia kwenye biashara, unaingia kwenye biashara unayoijua kwa sababu una uzoefu uliopata kwenye ajira. Unaingia kwenye biashara una mtandao wa watu, unajua marketing, sales, unajua kila kitu ambacho ulikipata kwenye ajira. Unaingia kwenye ajira ukiwa na connectivity ya watu wa kutosha kukusaidia kwenye biashara zako. Unajua pa kuingilia, unajua pa kutokea. Vyote hivyo unavijenga kwenye ajira. Vijana mnaoanza maisha, it's fine. Unaweza ukaanza maisha kwenye biashara, hakuna mtu anayekataa. Kuna walioanzia kwenye biashara wakafanikiwa, lakini kuna wale aina ya biashara wanayoifanya lazima watafute uzoefu sehemu nyingine. Usiogope kutafuta uzoefu kwenye kuajiriwa. Ukishapambanua ukaona umetosha kwenda kufanya biashara, ingia kwenye biashara ufanye. Nimeajiriwa miaka 15, mwaka wa 16 ndo nikaanza biashara. Nilifanya biashara miaka 5 na zaidi bila kupata faida, and I survived. Why? Kwa sababu nilikuwa nimetengeneza msingi mkubwa wa kwenye ajira ili niende kwenye biashara. Kwa hiyo usiogope kuajiriwa kwa kusema kwamba utaonekana wewe ni mtumwa, wewe ni mjinga, wewe hujiongezi. No, ajira ndio itakayokujengea msingi wa kwenda kufanya biashara.